Zikiwa zimesalia siku 2 kabla ya Tanzania Bara kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wake, maandalizi mbalimbali yameendelea kupamba moto katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Mwandishi wetu Beatrice Moses amefika katika maeneo mbalimbali katika eneo ambalo shughuli itafanyika na hii ni simulizi yake.
Tarehe 9 Disemba ndiyo itakuwa kilele cha maadhimisho ya miaka 60 tangu taifa hili lipate uhuru wake kutoka kwa Mwingereza. Maandalizi ya kunogesha sherehe hizo yameendelea kupamba moto, mojawapo ikiwa ni gwaride kutoka kwa majeshi mbalimbali hapa nchini pamoja na maonyesho ya michezo ya mbinu za kupigana ambayo huhusisha makomando. Kwenye uwanja wa Uhuru mkoani Dar es Salaam, TBC inakutana na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini, Jenerali Venance Mabeyo, ambaye anasema maandalizi ya maadhimisho ya sherehe hizo yanaendelea vizuri.
Katika maonyesho ya nyuma huwa tunaishia paredi peke yake. Sasa safari hii tunataka kuonyesha historia ya Tanzania kwa vitendo. Tulianzia wapi wakati wa uhuru na tulikuwa tuko namna gani na sasa tukoje? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa. Katika miaka ya nyuma ni paredi tu ya kawaida ambayo maadhimisho yakishamalizika wote wanatawanyika, lakini safari hii tunataka kuonyesha kwa vitendo vyenyewe, wakati tunaingia tunapata uhuru tulikuwa na nini, lakini kadri tulivyoendelea tumekuwa tukiendelea namna gani, kwa zana, kwa mafunzo na kadhalika.
Jenerali Mabeyo ambaye pia ndiye mwenyekiti wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ameiongoza kamati ya ulinzi na usalama ya taifa kukagua maandalizi katika uwanja wa Uhuru. TBC imeshuhudia maandalizi zaidi ikiwa ni pamoja na kupakwa rangi kwenye baadhi ya maeneo ya uwanja huo. Beatrice Moses, TBC, Dar es Salaam.
Asante Beatrice Moses kutoka Dar es Salaam. Hapo ndipo shughuli za miaka 60 ya uhuru zitakapofanyika tarehe 9 Disemba.